Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Kala, amesema, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, man kana akhiru kalamihi, yoyote atakayekuwa neno lake la mwisho ni la ilaha illallahu, dakhala janna, ataingia peponi.
Ma maana
Iqami salati, ni nini maana ya kusimamisha swala? Maanahu, maana yake, fi'lu salawatul khamsi, ni kitendo cha swala tano. Masalawatul khamsu, ni zipi hizo swala tano? Hiya, nazo, asubuhu ni asubuhi, wadhuhuru na dhuhuri, wal asru na alasiri, wal magharibu na magharibi, wal ishau na ishai.
Ma maana ashhadu an la
ilaha illa Allah,
Ni nini ya kushahidia
kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu, wahidu la sharika lahu.
Maanahu,
Maana yake, fi'lu
Anna laha, ni
kuitakidi kuwa Mwenyezi Mungu wahidu la sharika lahu, ni mmoja na wala hana mshirika, fi ibadatihi, katika ibada zake, wala fi mulkihi,
na wala katika umma wake. Qala Rasulullah
sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, muslimi fusuqun, kumtukana Muislamu ni ufasiki, wa kitaluhu kufrun, na kumuua ni ukafiri.
Sibabul Qala Rasulullah
sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, talabul ilmi, kutafuta elimu, faridhatun ala kulli muslimi, ni lazima kwa kila Muislamu, wala fi mulkihi, katika umma wake.
Kama arkanu lislami?
Arkanul Islami khamsatun, al-awwalu shahadatu an la ilaha illallah,
Arkanu athani
itau zakati, arrabiu itau zakati, arrabiu saumu ramadhana, alkhamisu hijjul baiti lilmustatii.
Al-Islam.
Ni nini Uislamu? Wa dinu ladhi ba'athallahu bihi Sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallama
Hidayati wa
nasi wa saadatihim.
Dua ya kuingia chooni.
Bismillahi allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith.
Dua ya
kutoka chooni. Ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani.
Qala
Alaihi wasallama, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu,
rehma na amani ziwe juu yake,
khairukum, bora wenu, man taallama al-Qur'ana, ni atakayejifundisha Qur'ani, wa allamahu, naye akaifunza. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, ala hururu, usafi, shatrul imani, ni nusu ya imani. Bismillahirrahmanirrahim.
Mwingine sema nini? Mashaallah, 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 kila la kheri na baraka. Mungu afundishe elimu, Mungu afundishe elimu yenye manufaa, yenye kuwanufaisha nyinyi pamoja na jamii kwa jumla, na Mungu aendeleze elimu yenu inshallah mpaka ukubwani, muweze kujinufaisha kutokana na elimu, kwa sababu elimu ndio kila kitu, ndio msingi wa maisha yetu. Umeshaona, hata ile ibada hauwezi ukaifanya kwa usawa mpaka uwe umeisoma ile ibada, kama ni swala.
Ule utaratibu wake na ile misingi yake na ile nidhamu yake, ndio ile ibada iweze kukamilika. Sawa? Kwa sababu elimu ni muhimu, elimu ni muhimu sana, elimu ni muhimu sana katika maisha yetu, si ndio? Kwa sababu elimu ndio inatusaidia kumjua Allah, kumjua Mtume na kuijua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si ndio? Kwa hiyo sasa Muislamu akijishughulisha na elimu akasoma dini yake, basi atapata kujua usahihi wa ibada. Ukienda haji utafanya ibada ile ya haji kwa elimu, si kubahatisha. Hata ukiswali utaswali kwa elimu, si kubahatisha. Hata ukifunga utafunga kwa elimu, si kubahatisha. Kwa elimu ndio msingi wa maisha yetu, ndio msingi wa kila kitu. Kwa hiyo Mungu